True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Tumia hiyo microphone. Hivi vitu ukishikilia hivyo hivyo.
Asante.
Ukoje?
Niko salama.
Umekuja ukisema kitu, tulikuwa unasema nini?
Napenda Citizen hiyo yako hiyo. Ya saa 2 hiyo. Napenda sana.
Asante.
True story. Napenda. Nasikizanga nikiwa raia. Sijui ni Mungu tu afanye nikuoneko. Sikuwa nakujua.
Asante.
Nakusikia tu kwa radio.
Eti jamani, ni jambo la kuhuzunisha kwamba dada yangu huyo hapa anapenda sana True Story. Kitu ambacho hakutarajia kabisa ni kwamba siku moja yeye ndiye ambaye atakuwa ni mgeni wangu kwa makala ya True Story. Maskini, pole. Pole sana.
Nitulia.
Niko katika gereza la akina dada hapa Eldoret. Amekuja dada yangu, nikukaribishe rasmi kwa makala ya leo tuweze kusikia kutoka kwake. Mie ni Melody Sinzore. Wewe waitwa nani auntie?
Naitwa Jocelyn Kalabai.
Jocelyn Kalabai.
Ndio.
Wewe unasikiza, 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 mara boom. Leo hii wewe ndo mwenye kutoa story.
Ndio.
Jamani. Unacheka.
Nafurahi. Nafurahia sana.
Kweli.
Ndio.
Ukisikiza haukuwaijua siku moja kwamba itakuwa ni wewe ndo.
Sikuwahi jua.
Imagine.
Lakini nimefurahi kabisa.
Aki hii life. Asante.
Nimefurahi kukuona live live tena. Na kusikiza kwa radio.
Oh. Ah.
Yaani ni maajabu. Hata mimi niongee. Ni maajabu sana. Nashindwa kabisa.
Jamani. Hakuna mtu utarajia.
Nasikiza wengi sana wanaume.
Pole. Aki pole sana. Jocelyn Kalabai, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Webuye.
Okay. Na ulikuwa unaishi wapi?
Roadblock Eldoret.
Ah, roadblock pale chini.
Ndio.
Rodi.
Rodi.
Kuna supermarket inaitwa Khetias.
Khetias.
Mkate wa Khetias.
Ndio hapo.
Ah, napenda mkate wao jamani. Na pia ninajua sana ni mashabiki sugu wa Jambo Kenya. Khetias naambiwa kila asubuhi wanasikiliza Jambo Kenya. Ukienda huko wasalimie sana, uambie mkate wao. Ningekuwa na uwezo wananitumanishia mkate unakuja Nairobi kila wiki.
Watumanishe.
Wao wakinitumanishia.
Ndio.
Wanatengeneza mkate mzuri sana. Kwa hiyo pale Rodi umekuwa ukiishi mme, watoto?
Ninaishi peke yangu. Sina mume. Tuliachana.
Umri ya watoto ni kati ya miaka gani na gani?
Niko na miaka 14, miaka 10, miaka 8, miaka 6.
Mwenyewe biashara za kimaisha, kulea watoto, ulikuwa unafanya nini kuwalea watoto?
Nauza pombe.
Oh, Mama Pima.
Ndio.
Wewe. Kwa wewe ni Mama Pima?
Ndivyo.
Jamani, umewapimia kuwapimia?
Nimewapima kabisa.
Haki ya Mungu tena. Oh, pombe ambayo ni haramu.
Chang'aa.
Chang'aa.
Ndio.
Na chang'aa ni haramu. Watu wanashikwa. Umeuza chang'aa kwa muda gani?
Nimeuza kuanzia 2008.
Hapo hapo tu Rodi.
Rodi.
Ulilelewa Webuye?
Nililelewa Webuye, lakini sasa venye maisha mzee alipata accident ya gari akafa. Sasa mimi nalea watoto.
Oh, pole, mzee alikufa. Si ati mliachana?
Alikufa, wazazi wake wakanifukuza. Sasa mimi nalea watoto. Alipata accident 2013.
Taratibu kidogo tukuelewe. Boma uliokuwa umeolewa.
Ndio.
Baada ya mume wako kupata ajali na kuaga,
Wakanifukuza.
Wakakufukuza?
Walinifukuza kwa boma juu ya shamba. Juu ya shamba. Sasa mimi nikaja Eldoret.
Jamani, pole. Kwenye ndoa yenyewe ulikuwa umekaa kwa muda gani?
Nilikuwa nimekaa miaka 20. Si nimezaa watoto 4.
20 years katika ndoa, baada ya mumeo kuaga wakakufukuza.
Walinifukuza.
Jamani.
Mashemeji, mama mkwe walinifukuza.
Ya Rabbi. Na watoto ni wao, damu ni yao. Watoto nao vipi? Wakawachukua ama wakakwambia utoke nao?
Watoto nitoka nao. Niko nao saizi. Msichana ni mmoja.
Wavulana ni watatu.
Wakanitimua.
After umekaa kwa hiyo boma 20 years.
Si walikuwa wanataka kuchukua mali. Mzee alinunua mashamba. Sasa hawakutaka mimi nikaa hapo. Wakanitoa.
Hakuna yule ambaye angeingilia kati, labda wazee wa mtaa, labda kanisa?
Kijijini chief, Likuru, hamna mtu ambaye angeingilia kati?
Hakuna. Sasa unajua mzee wako akifa, wewe unabaki hivyo. Hauna chako.
Ulijaribu kuongea na chief, assistant chief, mzee wa mtaa, kina Likuru pale, wazee wa kanisa. Mlikuwa mnaenda kanisa?
Ndivyo.
Ulijaribu kwenda kutafuta usaidizi kule?
Walikataa. Wakasema ati wenye boma wamenikataa, mimi niende tu.
Wakasemaje?
Wenye boma walinikataa, mimi niende tu.
Sasa stakabadhi ya mali ambayo mzee alikuwa amenunua, tuseme hata kama ni vyeti vya shambani, kwamba title deed, zilikuwa na majina gani?
Zilikuwa zimeandikwa majina ya mwenye alikufa.
Kwa hivyo licha ya kuwa mke wake wa miaka 20, mama ya watoto wake 4, hakuna kokote ambako jina lako lilitokea?
Hakuna. Hakuna.
Pole. Hilo lilikufanya ukahisi vipi?
Hiyo ikanifanya nikauza chang'aa. Ndio maana nauza chang'aa rodi. Lisho ya watoto, school fees ni chang'aa.
Lakini chang'aa ni haramu.
Ni haramu.
Kuuza chang'aa ni haramu hapa nchini. Si ndio?
Ni haramu.
Ni biashara haramu. Mbona ulienda kwa chang'aa? Tuseme turudi kwa maisha ya utoto, ulikozaliwa na kulelewa, ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Webuye.
Na ukalelewa huko?
Nikalelewa huko.
Kwa wazazi walikuwa ni wanawazazi wanafanya biashara zipi kimaisha ama shughuli zipi kimaisha?
Ni walikuwa wanalima tu.
Najaribu kuestablish baada ya kutoka kwa ndoa yako ya miaka 20 na kufukuzwa, ulipokuja Eldoret, biashara ya kwanza ilikuwa ni ya chang'aa. Kuna tuseme hata hawking, unaweza ukasema mimi nilienda kufanya hawking ama nilienda kufanya hotelini.
Sasa unaona chang'aa, kuna wenye wanatoanga Bungoma, kuna wenye huwa wanatoa Bungoma wanaleta Eldoret.
Ilikuwaje ukaingia kwa biashara ya chang'aa?
Sasa wakishaleta, hata kama huna pesa unapewa uuze alafu walipe. Sasa tunaishingi maisha kama hiyo.
Oh.
Unaletewa kama anakuletea 10 liters ama 20 liters, ukishauza unampea pesa tena anakuletea ingine. Sasa sina pesa ndio maana.
Oh.
Sina pesa yani ya kufungua kazi ingine. Juu sasa hii yake ukishauza umrudishie pesa yake, baada ya kukula tena akuletee ingine uuze. Ukishauza umalize umlipe tena upate chakula hapo pesa kidogo umpatie tena alete ingine hivyo hivyo.
Oh.
Sina yani pesa ya kufungua kazi ingine. Ningekuwa na pesa yangu cash nikafungua hata shughuli zingine.
Maskini, pole. Watoto wako wako class gani gani gani?
Watoto wangu wako klasi, mwingine ako form 2, mwingine ako klasi 6, mwingine ako 4 na mdogo.
Ulishawahi labda kuzungumza na familia yako kina baba ya watoto wako, uwaambie okay, kama kunifukuza mmenifukuza, lakini naomba msaidie kulea watoto wenu?
Walinifukuza. Walinifukuza kabisa. Siwezi enda huko hata. Walisema mtoto wao amekufa, hawataki mimi kwa boma. Mimi nikatoka. Walinitoa wakasema niende. Mtoto wao amekufa. Sasa hasira ya mtoto wao waliniwekea mimi, mimi nikatoka nikaenda.
Pole sana. Umefungwa muda gani?
Miezi 3.
Na saizi umekaa muda gani?
Nimekaa sasa, ikifika Monday itakuwa wiki moja.
Oh, ndo umekuja tu juzi. Pole sana jamani. Pole sana. Dada Jocelyn Kalabai.
Ndio.
Pole.
Naomba tu hata kazi ya kuosha choo nipate lisho ya watoto.
County government hapa kwa koti moja unaweza fanya kazi gani jamani? Tukuombee kazi.
Niombee tu kazi hata ya kuosha ama ya kufanya nini. Nilee watoto, nilee tu watoto. Hata kama ni kuoshanga tu choo, mimi nioshe. Nilee watoto.
Pole sana.
Niombee hata kama ni kuosha tu choo, mimi naosha. Naosha hata kama ni choo. Nilee watoto.
Asante.
Kuna mtoto tu form 2, aendangi shule.
Wamesikia jamani? Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, msimwache huyu dada. Jamani, mkija hapa katika gereza la akina dada, hebu muulizieni dada Jocelyn Kalabai apate kitu, sio? Angalau uweze ukapata kaajira ule watoto.
Nilee watoto.
Pole sana kwa kilichotokea.
Niko na form 2 haendi shule. Anaitwa Bill Du. Haendi shule.
Pole. Pole kwa masaibu ya kutimuliwa kule kwa familia ya ndoa yako.
Nimepoa.
Na pole kwa kifo cha mmeo. Da, pole sana.
Nimetulia, nimetulia.
Ni makala ya True Story, mengine yanakuacha hoi. Asante kwa kutegea. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.